Aka Gofo Kayo GK ako hapa, wacha tumkaribishe aseme kidogo. Makofi kwake. Moja, mbili, tatu, nne, tano, saba, 10.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi mimi kwanza nachukua fursa hii kushukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ametuleta madogo pamoja kusherehekea siku ya Mashujaa Day. Yangu ya pili, Mheshimiwa Gavana ya Tana River, His Excellency Dr. Dhadho Godhana Gazae, mimi nakushukuru sana wewe kunipata nafasi hii, kwa sababu nimekuja sherehe, hata kama nimekosa kiti, mimi sijakosa kiti, mimi sijakosa kura, nilikosa kiti ambayo ni kitu kawaida, si ndio? Alafu hii dunia iko na mzunguko, kuna wakati ni yako na Mungu anasema wakati mwingine ni ya mwingine. Hii uwanja ni hii, nimeteremsha ndege mara mbili. Watu madogo mnakumbuka? Hapa watu madogo mnakumbuka? Nimeteremsha ndege mara ngapi? Na sijakuja kujisifu kwa sababu kulifurika na nikaleta chakula, na wakati huo mimi nilikuwa I was so powerful in the last system. Na saa hii ndio niko more powerful kama una habari. Yule hana habari akuwe na habari. Saa hii ndio niko more powerful kushinda hata wakati mwingine. Na kazi yangu huwezi jua. Na kuangalia tu. Sasa basi, Mheshimiwa Gavana, wewe ndio shujaa yangu. Hujasikia? Gavana Godhana Gazae, wewe ndio shujaa wangu. Bila kuangalia left wala right. Sababu wewe umekaa hapa na viongozi wote, ukaangalia upande yote, ukasema yule ndugu yangu mbona hajapewa nafasi. Ingekuwa mimi protocol singeongea mbele ya mbunge, nyuma ya mbunge na seneta Bofzima. Nyinyi ndio mlisimamisha na mtaka namna hiyo. Walikuwa amepitia tu, yaani nimepitia tu. Unajua mpaka tuambiane. Walikuwa wamenifanyia rigi kwa sanduku, wakafikiria madogo pia watanifanyia rigi. Hiyo hesabu haiwezi ingia. Kwa hivyo Godana akakaa akatambua mimi, Godana wewe ndio shujaa wangu. Semeni Godana ndio shujaa wetu. Semeni Godana ndio shujaa wetu. Kwa sababu Godana waziri akiwa waziri, mimi ndio nilichukua kiti kwake. Hapo nilipeleka kotini. Tulifanya kazi pamoja. Sawa sawa? Akanitambua, nikamtambua nikiwa mbunge. Ndio anajua hisani. Hisani hulipwa na asante sana bwana. Ile ingine basi. Sisi viongozi ya Tana River tusidanganyane. Sisi mlipata masikio kidogo. Unajua zamani nikiongea napata mshahara. Nikizungumza napata allowance. Hiyo allowance sasa niwe na Mungatana, Boftima. Sasa basi sisi viongozi ya Tana River lazima tuambiane ukweli ya mambo. Wewe utasimama mbele ya umma utazungumza hivi, ukitoka una mengine.
Hiyo sio haki. Godana, wewe umerudi 2 terms. Na mimi na wewe tunajuana kwa vilemba kushinda wote. Na Tana River kuchaguliwa mara mbili, hata ufanye bidii gani ni ngumu sana. Ukiona umerudi mara mbili, wewe kama sio performer ungerudi. Ama ala, kama wewe si performer utarudi. Sasa Godana alipiga hesabu zake, amesoma military science, umefahamu eh? Nyinyi mnapiga kelele na mangoma, amewapima akawachenga na kuwatia bao. Sasa una wivu wa nini? Ama unaona wivu wa nini? Na katika serikali yako mimi naona umebalance. Umebalance. Wacha tuambie kweli, umebalance. Watu wengine wakisimama hapa, wewe uko na waziri, uko na chama ya board, uko na semeni, yaani wewe uko na chama board, mfano tu chama ya board wewe, mfano waziri ni wewe, uko na unasema hujapata kitu, kina gofa hujapata chochote na tunatembea. Sasa mfano tu nizungumza, gari letu hajawahi kupata PS, Burla hajapata PS, ile ingine tu zamani hii Garsen hajapata PS kwa sababu kila mtu akisimama hapa ile kitaa kuvutia kwake.